Mungu wa miungu, Mungu uliyetuumba, Mungu upaswaye kuabudiwa, ninakubariki na kukuinua. Nasema asante na shukurani tele, nikivunja kila ufalme wa ibilisi na kila mipango aliyoandaa jioni leo kwa kila mmoja kwa jina lake, nikianza kuharibu nguvu za buibui, nguvu za uchawi, nguvu za kuvuta watu za kichawi, nguvu za kuzuia watu kukutana na wewe. Kwa upanga ulionipa katika ulimwengu wa roho, ninawaangusha. Neno lako lisimame, neno lako likafanya kazi, nguvu zako na neema yako. Amen. Naomba tuimbe wimbo namba 59, Peleleza Ndani Yangu. Wimbo huu wakati unaimba ni kama sala, na sikio la Mungu linakusikia. Usiimbe kama mazoea, mbingu iko wazi kukusikiliza. Yamkini hata yawezekana hujawahi kuimba katika maisha yako, Mungu akasikia. Tuliza ufahamu wako. Namba 59. Haleluya. Shalom. Naomba tukae. Nikiwakumbusha kuendelea na mfungo ule wa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo mahali ambapo shetani anachanganyikiwa, kwa sababu Mungu anajibu, Mungu anafanya hata yale yasiyowezekana kwako. Haleluya. Tulijifunza mengi Katika vipindi vya maombezi, endelea kuyarudia katika ibada tofauti, katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya jioni ya leo tutajifunza kuhusu amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Mungu. Tasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari ule wa 4 mpaka wa 8, alafu nitasoma Rumi 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa nini Mungu anatupa neno hili? Tumekuwa tukisikia amani, amani, tunaona ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Siongei habari ya amani za wanadamu, ninaongea habari ya amani itokayo kwa Mungu juu mbinguni. Biblia inasema amani aitoayo Mungu sio kama ya wanadamu. Ndio maana Mungu kwa jina lingine anaitwa Jehova, maana yake amani. Tunasema shalom, yani ni amani. Mungu anaitwa amani. Ha? Nataka nikuulize wewe, amani yupo ndani yako? Yupo amani wa mbinguni au yupo amani wa dunia hii? Ha? Sikiliza neno. Anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyoni yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yalivyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo na sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika Warumi tena 5 mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo tunaisimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti ya moyo ni tumaini. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu wetu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tulipewa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari ya amani. Tunaambiwa tuombe Mungu tena tukiwa na furahi, na tuombe kwa amani. Sisemi kwamba tukiomba kama kule duniani labda kuwa na mapanga. Hapana, nataka tujifunze kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye mwenyewe ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia iliharibika sana mpaka akamtuma mwanaye ili kuleta amani kwa wana wa Mungu. Kuna amani inayokaa ndani ya mtu ambayo ni Mungu anakuwa ameweka pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ile amani ikishaondoka ya Mungu, mtu anaachana na amani ya Mungu, anafuata amani ya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae kwa nini mtu anaanza kuongoza sala ya toba, yani apokee amani ya Mungu, lakini watu wengine wanamcheka anapokea amani hiyo. Wewe wasikucheke, hata wakikucheka simama imara. Wao wana amani ya dunia hii. Amani ya dunia hii, ninarudia, si kwamba uhame dunia hii, ni matendo ya uovu. Ndio maana ukitaka kupokea ile sala ya toba, yani unapokea amani ya Mungu, watu wengine wanakukalia kikao. Wao usiwashangae, ndani ya mioyo yao Kuna amani ya shetani, kuna amani ya kwenda jehanamu, kuna amani ya mpinga Kristo. Kanisa kazi yake ni kuleta amani, lakini sasa hata imebadilika. Umekuja hapa kanisani, umekuja kukutana na amani. Neno la Mungu ni kweli, yani amani, lakini likishapinda pinda hivi hakuna amani tena. Naomba mnielewe. Yawezekana unamtafuta Mungu mahali ambapo huyu amani hayupo, utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bila amani huwezi kuomba chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amani ya moyoni. Naomba mnisikilize. Kuna amani ya nini? Sasa usione wewe umekuja hapa au ukaenda mahali palipo na Mungu na wengine wakaenda sehemu ambazo hakuna Mungu. Ndani ya mioyo yao wamewekewa amani nyingine ya miungu. Kwa hiyo ile miungu imekaa kwenye mioyo yao inampa amani labda ya kwenda kuomba makaburini. Umenielewa? Au imekaa kwenye moyo wake inampa amani ya kwenda kwa mganga. Sijui mnanielewa? Lakini wale wenye amani ya Mungu, hata kama ni nuru imeanza kuchomeka ndani yake, itamuongoza kwenda pale palipo na amani, akakutane na amani yake Mungu. Mnanielewa jamani? Sasa watu wanateseka sana, hii dunia imeharibika. Lazima niwaambie ukweli. Na mimi amenituma kuharibu kila uongo wa shetani. Sihitaji msaada wa mwanadamu yoyote, ni Mungu peke yake. Kuhakikisha amani ya jina la Yesu kwa wanadamu walioletwa waipokee kama anavyotaka, ikawaweke huru kabisa. Haleluya! Ukija kwenye amani unashangaa unalogwa, hapa sitaki. Umekuja kwa Bwana Yesu, una amani, uchawi hautakuweza. Sawa sawa. Kuna neno moja linasema, Mungu akiwa upande wetu, nani atakaa upande wetu? My friend, lile limekuwa ni neno tu. Mimi niko kwa Mungu. Ndio maana wachawi wakikaa wanakufa, majini wakijipanga wanakufa. Mimi nasema na wewe hapa katika jioni ya leo, amani ya Mungu inapokuwa kwako, nani atakaa juu yako? Leo ni majini yamekaa juu ya watu. Hey! Sijui mnanielewa? Mungu yupo. Uongo ndio umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema ukweli, anasema nini? Nitasema ukweli daima, kwa sababu Mungu ndiye yuko juu yangu. Ni amani ya Mungu. Amani, amani. Injili ilianzishwa kweli ni amani. Ndio maana mtu hata kusoma neno la Mungu unasikia faraja fulani, si ndio? Sasa imekuwa ni maandiko asilimia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana anashuka kuwachoma moto wote wanaochezea kazi ya Mungu kabisa. Bwana yu karibu. Kila wakati nikikaa nasikia narudi Hebron, ninarudi Hebron. Sasa naweza nikawa nimelala, nataka niamke Mungu wangu nikahubiri. Hana watu. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Shetani ndio anawatenda kazi sasa hivi wengi sana, lakini mwisho wao umefika. Hata wenyewe ndani ya mioyo yao wanajishtukia kabisa, enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kujidharau hapa. Unajua Mungu amekuumba, amekula, alafu unajidharau. Kwanza una dhambi wewe. Una dhambi kubwa sana. Ni chombo chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekupa uhuru. Ukitaka kuwa na chombo cha shetani sawa. Siku ile ya mwisho utakutana na huo moto, utalipwa, utalipwa, na kama hujafika siku ile ya mwisho ukafa kabla, utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia? Tunaomba amani. Ndoa sasa hivi ni kilio. Ni nini? Lakini Mungu anapokuwa amani, mimi nakwambia kwenye ndoa mnacheka tu. Vitu vinaenda. Maendeleo yanahitaji amani ya Mungu. Watoto wanahitaji amani ya Mungu. Madhabahu inahitaji amani ya Mungu. Lakini kuna shida toka tumezaliwa tumekutana na vitu vingi vibaya. Amani za mizimu, amani za matambiko, amani za dini, amani za mapokeo. Sasa zikamfukuza Mungu ndani ya mioyo. Mungu achangamane na uchafu. Sijui mnanielewa? Utasema si uchafu ni majala. Hapana, hachangamani na kitu ambacho hajakitaka yeye.
Kwa sababu gani? Shetani ndiyo anataka kumfundisha Mungu sasa haiwezekani, ana watoto ameumba. So ndio maana watu wanateseka, tunafunga sana, si ndio? Lakini unajua kama una amani kwanza upokee kitu. Jamani, mnanielewa? Umeshawahi kukuta mtu mwenye hofu, mashaka, hajiamini, utakufa, utafungwa. Nani? Tumepewa roho ya ujasiri. Sasa isiyo maneno, isiyo na mistari. Ninasimama na Luka, nasimama na Yakobo. Biblia hii hata waganga wanatumia, wanasoma. Itafanya kazi kwako wewe, kwa sababu kila mtu ana Biblia yake anapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nguvu ya Mungu inafanya kazi. Amani. Ndio maana tunaambiwa nendeni kwa amani. Yesu akikutana na wanafunzi wake anawaambia amani iwe nanyi. Yaani amani ya nani? Inafanikisha, inaponya, inaweka huru, inakulinda. Haleluya. Ni nguvu ya ajabu. Au kwa jina lingine amani ni Mungu. Ndio maana Mungu anaitwa Yehova. Mungu ana majina mengi. Yehova Jire, El Gibbor na mengineo, lakini twende kwanza kwenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya kanisa imechezewa, amani ya injili imechezewa, mpaka rohoni kumechafuka. Unafanyaje? Sasa tutengeneze. Na ukitengeneza wanakuchukia, maana waharibifu wapo. Lakini ole wao, Bwana atashughulika nao. Yule ambaye anakatishaga watu roho mara moja atamaliza kiburi cha mwanadamu. Si ya kucheka wala si ya kufurahi. Tunataka mapenzi ya Mungu, watu wengi wapone. Lakini kuna wajumbe wa shetani wanaokwenda kuzimu kabisa, wanapaa, wengine ni waaskofu, ni wainjilisti, walimu, manabii. Bwana Yesu asifiwe. Wanashika Biblia kuja kuua watu wa Mungu. I say enough is enough. Kwa wazungu, kwa Afrika, Tanzania, haiwezekani. Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwepo? Imekuwaje leo elimu ya Mungu ndio iko chini ya miguu ya wanadamu? Never. Mungu alianzisha huduma tano. Lakini napenda nikuambie leo hii huduma tano ziko chini ya kitu inaitwa askofu. I am sorry, katika kanisa hili never. Tusome Biblia. Unajua theolojia sio kitu kibaya, lakini sasa ziko theolojia za kuangalia namna mbalimbali. Kila mahali kuna dini ya inayotaka. Kuna wanaabudu ng'ombe wana theolojia yao, unasikia? Wanaabudu fisi hivyo hivyo, wanaabudu milima wana theolojia yao, umenisikia? Wanaabudu sanamu wana theolojia yao ya kumfikia Mungu wao. Lakini nakwambia yule ni mpango wa wanadamu wa namna ya kumpeleka mahali ambapo sivyo. Oh, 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 oh. Lazima useme ukweli. Ndio maana injili imepozwa. Injili ya kweli imewekwa chini ya theolojia. Hapa juu yangu haitakaa theolojia. Never. Haina uhuru. Kanisa imekuwa kama jela. Sheria zimejazwa za manyanyaso. Amani hakuna. Amenituma wapelekee wanangu duniani amani. Maombezi yote ni bure, ni amani hiyo. Sasa amani iko wapi? Mungu amesema ni bure. Bwana anasema leta 200,000 mje mbele, haleluya. Hapana, hawa ni wezi. Sema vibaka. Awe anapaa na helikopta, awe anatembea na treni, awe anatembea na meli, ni vibaka. Hawana tofauti na vibaka, wanavunja nyumba. Wameondoa amani ya injili. Haleluya. Watu tumepewa amani, tubatizwe kama Bwana Yesu kwenye mtoni, ikawekwa ya kikombe. Hiyo ni amani. Ya kisima ni amani. Oh, hapana, simama imara. Sasa unakata roho ndipo utajua maneno yanayokuambia. Heri yako usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, nani atakaa juu yetu? Hakuna dini yoyote kukaa juu ya Mungu. Hakuna kiumbe chochote kukaa juu ya Mungu. Hakuna upako wote kukaa juu ya Mungu. Hakuna uchawi wote kukaa juu ya Mungu. Hakuna, hakuna. Hakuna matambiko. Nataka iwe ni historia kwako. Ninafundisha mambo mawili: Amani ya shetani ikaondoke, amani ya vifungo ikaondoke. Ndio maana wengine wanapata amani ya kusikia neno la Mungu la kweli, lakini amani ya shetani bado inawazuia zuia wasiondoke ondoke. Mimi nakwambia ndio Bwana akasema na wewe, oh, moto utakuchoma hapo, simama twende. Biblia inasema utaendaje na wasioenda na wewe? Ng'ang'ania amani nyingine. Nakwambia ukisema kweli ambayo ni amani ya Yesu, watu hawaipendi. Kanisa asilimia kubwa katika dunia hii hawaipendi. Ukisema kweli wanachukia, ana kiburi, hatusikilizi wazee. Nakwambia hakuna mzee zaidi ya wazee 24, hakuna mzee zaidi ya Mungu. Oh, yeye wazee wazee, simama imara, hapana nyanyasika, faraja yako ikipate. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tunasema ni Wakristo, hakuna shida itakao juu yangu. Ndio mna shida mpaka malizie. Unajua tusio wanafiki. Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama? Jini liko, mzimu umekaa juu ya bati, madeni yamekaa. Ha! Unajua Mungu akiwa upande wako, hata yakiwepo unapita tu. Unafanyaje? Kwa sababu Mungu yeye hayo ni kitu kidogo sana kwake. Sasa injili yenyewe ya uongo imekaa juu yako, alafu unasema Mungu uwe juu yangu, haji itakuja miungu. Unajua Mungu ni wa haki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamaa? Hebu ngoja nisome Warumi 8 mstari ule wa 31 tu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wote hapa tunamtafuta Mungu awe juu yetu. Sikiliza, anasema akiwa upande wetu, naye atakuwa juu yetu. Hayayaya, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Una mzimu, mpe nafasi Bwana Yesu. Mungu akiwa upande wetu. Oh, mimi nakwambia Mungu yuko upande wangu Bwana. Si act. Si act. Na mimi nataka na kwako awe upande wako. Lakini ukubali kama kina Petro Mungu alivyokuwa upande wao. Kina Maria Magdalena Mungu alivyokuwa upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Kina Yeremia hivyo hivyo. Mungu akiwa upande wako, mimi nakwambia akiwa juu yako, mimi nakwambia ahadi zake anazimwaga kwako. Jamani vipi? Sasa watanielewaje baba nikienda kwa Yesu? Baki na dini yako. Dini haikupeleki mbinguni, wala Krismasi haikusaidii, wala Pasaka haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu upande wako, kula sala ya toba kwanza. Katika kweli wamekuwepo wachawi, watatumia neno la Mungu hivi hivi. Unaona kuna upako, lakini wanachukua pesa. Hawa wote na watangazia dunia nzima, Mungu hayuko upande wao. Mungu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Nguvu zake zinafanya kazi bure bure bure. Lakini nguvu za huyu shetani, amani yake hata ikiwa ndani ya mtumishi ameshaingia kwenye maagano, au wengine hata amewekewa mikono na baba wa kiroho, anayo maroho, na anampenda Mungu ajui, na ile roho inaanza kufanya kazi katika jina, na atanena, utapigwa makofi wewe. Unafikiri hata kunena kila kitu, shetani amekopi kila kitu. Umesikia? Nguvu gani? Amani ipo? Eh? Kanisani baba ameniwasha kibao, watoto shida. Hii amani iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama duniani wanasema hivi, nchi mbalimbali, ukichezea amani yao wanakuweka ndani. Kwa nini sisi kuchezea amani ya Bwana Yesu, haya mapepo tusiyateketeze?
Amen.
Eh? Kanisa likishakuwa na amani ile ya Mungu, mimi nakwambia watu wananyooka, wanabarikiwa. Yaani inatakiwa ifike mahali mpaka watu wanalala milango wazi. Eh? Lakini usishangae hata mwizi anakusomea ramani umelala, yeye ana amani ya shetani. Afe asife achukue. Mungu anasema usiibe.
Mwenye amani ya Mungu roho inakataa. Mungu anasema usiabudu sanamu wala nini, niabudu mimi. Inakuwaje mwanadamu mpaka anaabudu sanamu? Amani ya Mungu ile inaondoka, inabaki ya mpinga Kristo. Na ile amani ndipo inampeleka pale anapokwenda. Kama wewe unapoenda pale Mungu alipo, amani ya Mungu inakupeleka. Ndio maana mnaambiwa msijichanganye. Mungu hachanganyiki. Bwana Yesu asifiwe. Linda sana ulicho nacho, asije mwizi akakiiba. Amani, Mungu hapendi kuchanganya changanya. Ndio maana watu wanaomba miaka 10 hakuna kitu. Mungu ni jibu? Hapana. Ulishamfukuza amani, japo unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamekuja wavuruga amani katika dunia hii. Wanatumia Biblia na ishaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba, wanafunga na wao wanaimba kwaya. Hivyo hivyo hata kuzimu wana kwaya. Mmesikia? Shetani amekopi kila kitu, ana serikali yake na yeye ndiye anajifanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akawapa watu amani yake. Ndio maana wewe ukiambiwa hivi toa kafara, roho yako inakataa, una amani ya Mungu. Lakini mwenye amani ya shetani anashangilia. Na wengine hapa kwa waganga. Amani hizo, nakwenda kanisani, nakwenda kanisani, haleluya, haleluya, ana amani ya kusitasita. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujafika mahali, hatujafika kwenye maombi. Amani. Sikiliza amani yako inasema nini. Lakini unaweza sikiliza amani ulionayo kumbe ni ya shetani. Ichunguze na uidadisi ni roho gani ya hiyo amani ulionayo.
Amen.
Unaweza ukawa ni mwimbaji, unaweza ukawa ni mtumishi. Tumepita sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sikuanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika mahali Mungu kasema na mimi, nikasikiliza amani yake. Baada ya kuniambia yale si yangu, yale si yangu, yale si yangu. Ilikuwa ni kichwa kigumu sana, lakini Yesu aliniondolea zile amani za kusita sita, akaniwekea amani yake ya mbinguni, nifuate anavyotaka, niwe na adabu katika kuhubiri na kutii na kwenda wapi kama chombo chake. Na ndio maana leo mamia na maelfu mna amani na mnaona raha. Tumtukuze Mungu sana. Tunza amani yako. Wewe unaambiwa utoapo sadaka yako mtu asijue, unapewa na risiti. Amani haipo ya Mungu. Hata madhabahu uone haina hofu ya Mungu tena, inakuwekea na risiti umetoa kiasi gani. Lakini mambo haya yanafundishwa katika theolojia. Nilisema kabla, kuna dini ya ng'ombe, kuna dini ya fisi, kuna dini ya miti. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna za Kikristo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hata za Kikristo unaweza kusikia kuna wengine anasema yenyewe ni ya kimwili, mengine ni ya kiroho. Sasa mimi nashangaa kwanza hapo, wakati Yesu mwenyewe alisema muende katika roho na nini? Lakini katika kiroho nataka pia muangalie, kuna roho ya kigiza alafu kuna roho ya nuru. Yote yanakopi. Kuna wokovu wa giza vile vile usio na amani ya Bwana Yesu. Haleluya. Na mtu akishaokoka anakuwa mwaminifu, anamsikiza. Mafundisho mengine ni ya kukataa, si ya Bwana Yesu. Lakini watu hawataki. Nitapiga nduru kila mahali dunia nzima, watasikia. Basi fimbo bakora hiyo. Umesikia? Hata unaweza kusikia kuna theolojia. Sawa, hatukatai. Lakini turudi kwenye Biblia. Wewe umesoma kuwaongoza watu waende mbinguni. Sawa, Yesu ndiye njia ya uzima kweli. Tuangalie kwanza ubatizo. Yesu alibatizwa na kikombe. Huna theolojia yako, katupe huko. Nakwambia mimi najiamini ati naelewa nachokizungumza. Waje hapa tuchambue, waje hapa tuelezane. Biblia wapi ubatizo? Ni kuzamishwa. Kwa nini mnasema uongo, mnamwagia maji hapa? Ni theolojia. Hizi hazifai, ni theolojia za mapokeo ya wanadamu. Tunataka injili ya Mungu ikae juu ya wanadamu wote na mataifa. Hizi zingine zitaharibika asilimia kubwa, hazifai. Ndio maana jina la Bwana Yesu limekuwa la kutafutia pesa, limekuwa la kunyang'anya watu, na alisema amenituma kieleweke. Hata kama hutaki kieleweke, nitakuombea utachomoka tu. Hata kama usikii, nitaomba masikio yatasikika tu. Maana shetani anaweza akakufiksi, akakuwekea hata akili ya mende. Wewe unafikiri unaongea na mtu, kumbe mende. Mende haelewi Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wekewa akili ya chura, unapumbazwa, wewe unakaa tu. Angalia, Chura si anakaaga hivi. Mambo ya kiroho acha ninayo. Niliwafundisha habari ya bangi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesoma kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kweli umesoma darasa la 7, umesoma mpaka chuo kikuu. Wewe umeona pameandikwa usitoe hela yoyote wakati wa kuombewa. Uongo? Wewe unaambiwa Mungu anasema toa, toa, toa 200,000 tena kiwango, ukichelewa utakufa. Na wewe unatoa. Anakuwa ameshavuta bangi ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Sasa ile bangi ya kiroho kama mvuta bangi inavyomtumaga kimwili, ndivyo naye inamtuma, inaondoa nishai, inaondoa aibu. Tena anasema roko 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 roko, mnaona ni kweli. Mwaibiwa, simama imara. Unaweza kuona unaongozwa na wachungaji kumbe wapiga puli. Amani iende na nyie ya puli. Bangi ya kiroho. Namna gani nyie? Biblia inasema nani amewaloga nyie? Nani amewaloga nyie? Kipindi kile walikuwa labda wamelogwa. Sasa hivi jeshi la shetani linamwaga bangi usiku. Naona macho yana nasungusha macho, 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 chafya za ajabu ajabu, japo kuna vumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu hofu ya Mungu imeondoka kabisa. Usitende dhambi. Mtu anaona dhambi ni kawaida, ni kawaida. Hivi mlevi kila kitu anaona kawaida. Na mvuta bangi. Japo wako wahubiri wanaopuliza kwanza ndio wanahubiri. Sasa ana theolojia. Kwa hiyo ameivutia puli. Heri yako wewe mwenye uongozo na Roho Mtakatifu wewe. Sikilize Bwana, nyakati zimeharibika sana.
Amen.
Usitishwe na cheti cha uinjilisti. Mimi sina hata cha unabii, sina hata cha uchungaji, nina cha Bwana Yesu peke yake. Na yeye anakijua mwenyewe, wala hamtakaa mkione hapa duniani. Nitapiga nduru hivi hivi hata digrii hiyo na ya mbinguni mimi. Hawa haiko kweli. Hizi za kisomi mnazionaje? Za kuvaa majo mnazionaje? Inaenda na ukweli, inawapiga mali uongo, pa, unapigwa kingi tatu. Unaona ukweli, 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 ukweli. Chui. Sasa akishafundishwa mtumishi anajengwa kwa ajili ya kutengeneza ile dini. Lakini nachanganya na kaufu kwa Mungu, mtaenda mbinguni Msitubu hata mkifa tutawakumbuka kesho kutwa. Wakati huyu Mungu yeye si wa mizoga. Yeye si ayaya. Wakati wako amekupa ni sasa Bwana. Wewe ndio unajua unaenda wapi. Utaenda jehanamu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama muumini wangu, huu ndio wakati. Ukifa usitegemee nitakuombea uende mbinguni. Huu ndio wakati amekupa uhai wewe kutengeneza maisha yako. Siku ile tunafunika tu mwili kwa damu ya Yesu, wachawi na mashetani wasile. Wasifanyaje? Wasing'ate hata mfupa. Maana hata makaburi ya usiku wachawi wanayapigia tripu kweli usiku. Nakwambia. Na Yesu ameleta watumishi. Vifo vimejaa, amani hakuna ya uzima. Mimi nakwambia kanisa lingekuwa sehemu kubwa linasema ukweli, limekaa na Mungu yupo, vifo ingekuwa ni nadra nadra. Sasa biashara majeneza ndio imeshamiri. Yaani wanatengeneza hivi, wanajua kesho watakufa tu wengi tu. Hata watengeneze. Si kwamba ukifa usiwe kwenye jeneza, lakini zimeshamiri. Wataulizwa na Bwana. Na wewe pia ni mtumishi wa Mungu. Amani Mungu aliyokupa umeshaijua ni nuru. Umeshafika darini, unarudi tena chini. Biblia inasema aliyo darini na abaki huko huko juu. Wewe umeshamjua Bwana Yesu, umepandishwa juu na Mungu, unarudi chini, wacha. Bwana Yesu asifiwe. Amani. Sasa amani pia inaweza ibiwa. Amani ya imani yako, amani ya kumpenda Mungu, amani ya kupenda malaika, amani ya kumfili Roho Mtakatifu. Ikishaibiwa au ikaondoka, unajaziwa amani ya mawazo mabaya mabaya, unajaziwa majini, unajaziwa mapepo, unajaziwa umalaya, unajaziwa wivu. Hata mwenzako akinyanyuliwa na Mungu, unaanza kulia au unaanza hata kumloga.
Kwa nini Biblia inasema usionee wivu ng'ombe hata ya mtu? Mwenzako tukaolewa, umenyanyua kijicho ngi. Hayo macho, jicho la hivi alina amani ya Mungu.
Kweli.
Jamani, tunaelewana?
Amen.
Sasa tuko kwenye mfungo. Tunaomba, nataka mkaone amani ya Mungu.
Amen.
Tunaambiwa neema yenu. Utaenda na neema pia. Una neema ya dini, ya mapokeo au na neema ya wanadamu? Taka ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Biblia inasema amani itoayo Mungu ni tofauti na ya hapa duniani.
Amen.
Unapopokea ile amani anaweka, hata maisha yako yanakuwa amani.
Amen.
Ndio maana hata mchawi labda anakwendea Sumbawanga au Kigoma, Bwana Yesu asifiwe, au Mtwara au Mombasa, anataka kuharibu amani yako. Anataka kukata mifereji ya baraka, anaondoa amani yako. Labda ni kwenye ndoa, labda ni kwenye elimu, anaondoa amani yako katika kuomba. Ndio maana unaona waombaji wengi hawaombi siku hizi, wanalala. Amani ya kufunga. Wewe ukisikia kufunga, badala ya kufurahia unasema uishe na haraka sana. Jamani, tunaelewana?
Amen.
Nataka tujifunze amani kijana ikiwepo ndani yako. Achana na hii ya dunia. Na hii ya dunia pia, asikwambie mtu yeye anatengeneza amani. Iwe ya nchi yote, ni neema ya Mungu ameweka amani.
Amen.
Amani ikiondoka, watu wanachukua kama mitutu, wanauana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usije ukaambiwa mtu anasema kwamba yeye ndiye amejenga amani. Amani inajengwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye anaitwa amani, yeye anaitwa Yehova. Haleluya! Lakini mwanadamu anapoikataa, yeye ndiye anaondoka. Ameleta amani ya Bwana Yesu, neno lake lituongoze. Watu wanapolikataa, wanalichafua chafua, wanalifunika funika, anaondoka. Wanazidi kuwa hali yao mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza.
Kweli.
Yesu anarudi.
Amen.
Msiseme amen. Ombea watu wengi sana wako kwenye malango ya amani ya shetani.
Amen. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hizi theolojia zinapoteza watu asilimia kubwa. Tushike Biblia. Sasa kuna theolojia mtu anasoma anapata kazi. Sasa mtu huyu hata Mungu hajamuita. Ataendelea. Ndio maana watu wakaanza kupotezwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna wengine hata kama anasoma theolojia lakini yeye hata amesikia sauti ya Mungu akaamua ngoja akajiendeleze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata wanakucheka ukisikia sauti ya Mungu wanasema eti umeoteshwa huko hujaenda kusomea. Bora aliyeoteshwa, achana na hawa.
Amen.
Sema amen. Nimekuambia Hebron nini?
Amen. Amen.
Nina neema ya kujua mimi dunia nzima, huyu ameitwa na Mungu, huyu alikuwa wa Mungu, huyu ameacha. Yaani najua wote.
Amen.
Ni akili najua kila kitu.
Amen.
Vipi? Na ni wengi wana mavyeti makontena. Jeshi la shetani. Wachache tu watu wenye theolojia ndio wenye Mungu. Na ndio wanapiga vita. Hata nyinyi mnaonyeshwa maono, labda ombea nchi, kemea mambo fulani, hawataki, wanataka kujifunika funika. Nasema hakuna elimu itakayochukua juu ya neno la Mungu kupitia Nabii Hebron, kupitia madhabahu dunia nzima.
Amen.
Mwanadamu wewe ni nani wewe ubadilishe ubatizo? Huna adabu mbele ya Mungu wewe.
Kweli.
Wewe ni nani wewe unaombea watu kwa kuchaji pesa? Kama Yesu mwenyewe aliingia madhabahuni akakuta wanaweka makuku, wanaweka mabata, akafukuza. Yaani wanataka kufanya nyumba ya Mungu iwe soko. Sasa hivi hii inaitwa jina la Mungu imekuwa ni soko. Kwa hiyo Mungu hakai juu ya kanisa, ila kanisa limekaa chini ya soko.
Kweli. Kweli.
Ndio maana sasa unasikia tunajenga kanisa, tunaenda kuchukua mkopo benki. Wao ina maana kanisa liko chini ya mdaiwa. Na nyie mtakuwa mna roho ya mdaiwa.
Kweli.
Na wala Mungu haingii hapo. Na Roho Mtakatifu akitaka kuingia hapo, shetani anakuja na mashtaka. We Mungu, si ulisema, wewe si ulisema wasifikiri watakula nini, watafanya nini, bora wakurudie. Wakatumia akili yao, wakaingiwa na mapepo fikiria fikiria, na mapepo mawazo mawazo, mawazo mawazo yakajaa na majini majini, yani yakajaa majini majini, yakajaa miungu mawazo mawazo, basi akatenda mambo yao.
Kweli.
Kuhani alivyo na nyinyi mnakuwa hivyo hivyo.
Kweli. Ndio.
Natakiwa umelala tu hapo wewe muumini, shetani asogei hapo.
Amen.
Pepo alisogea hapo.
Amen.
Ukisoma neno chakula chako cha kiroho.
Amen.
Lakini unaweza ukala sumu.
Kweli.
Na wengi wamekula sumu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Imani inakufa. Imani itafufuka kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Yaani imekuwa Mungu anafufua, shetani anaua. Mungu anafufua, shetani anaua. Watumishi wa Mungu wa kweli wanasema kweli, wa uongo wanafukia. Watafukiwa katika jina la Yesu, na hili neno la Mungu. Sasa imefika mahali mtu anakuwa ni mchungaji kanisa, anapewa maagano na shetani. Wewe tunakupa upako, sasa wewe kazi yako, wale wote unaowaombea tutakusaidia na vitu vyao watafunguliwa, lakini kila mmoja hakikisha Biblia wanazika nyumbani mwako. Yaani ina maana Mungu umemweka chini ya nyumba yenu, hiyo shetani ndio amenyanyuka juu. Haiwezekani. Jamani, mnanielewa? Hamuelewi vizuri. Mungu akiwa upande wetu. Umeshasikia kanisa letu sisi hapa si Mungu tu kwenye redio umeshasikia mchango? Si Mungu mnamwona? Haya, kwenye mambo yetu ya maendeleo umeshasikia? Haya, na kesho kutwa tunahamia Moshi sasa. Mmeshasikia mchango? Mmeshachangishwa hata shati? Ina maana sisi baraka zetu ziko juu ya Mungu, haziko juu ya mapokeo ya wanadamu, haziko juu ya mapokeo ya miungu, na baraka hazichangamani na shetani. Haleluya! Amani ya shetani itoke. Usione hata waliokwenda wakati ule kwenye kikombe.
Amen.
Biblia inasema nimekupa bure, toa bure. Mungu huyo. Alafu akasema Mungu amesema chukua 500 tu, si ndio?
Ndio.
Mungu amebadilika.
Hapana.
Mungu neno lake amepiga muhuri.
Ndio.
Lakini walitangulia wazee wa dini, si ndio?
Ndio.
Na mashuka na mashuka kumtukuza shetani. Sasa kama wamemtangulia viongozi vipofu, ina maana kipofu si kipofu wa kimungu, ni katika ulimwengu wa roho, hajui anakwenda, na wakaongoza watu wakaenda mpaka si ajabu na marais na viongozi wakaunga, twende juu, wamekwenda wale na sisi tunakwenda.
Wapi? Huko jehanamu.
Si Tanzania tu, dunia nzima.
Amen.
Halafu wakiona mnasema kweli wanaangalia, wakasome theolojia. Mimi sitakaa nisome theolojia. No. Na sihami Tanzania, nitakaa hapa. Mungu ameniweka hapa, ameniambia preach, preach, preach. Sijajiita, sijajichagua. Nenda Jerumani ninakwenda, narudi home, na hapa ndio Eden, na dunia nzima itakuja kuponea Tanzania, itaomba na msaada, mtatajirika, mtainuliwa, na ile siku ya mwisho Yesu atarudi duniani, miguu yake itashukia Tanzania. Kama ulikuwa hujui, lazima injili ianze kutengenezwa. Ndio maana mnaona nchi inabadilika. Hii ni Eden, Yesu anarudi na kusudi lake halibadiliki, halibadiliki. Hizi theolojia msizikubali za kunyang'anya watu pesa. Wamesomea nini wakachunguzwe. Biblia hizi wamekuwa wakifanya wizi, ujangili, madawa ya kulevya ni humo mwenye theolojia, bangi ni humo humo. Sasa mkisema kweli mnaelezwa na Roho Mtakatifu, Mungu anawaambia kuna hili, kuna hili hawataki, na kuambia nyamazishwe moto hapa. Mundu mundu katika jina la Yesu. Hey! Unajua usione watu hapa. Usione. Kuna watumishi wameitwa na Mungu wewe. Sasa mengine amekuwa sijui ni nini, mabubu. Maoga. Yameshazimwa, yamefanyaje?
Yamezimwa.
Yanaona sawa tu. Yanamwonea Yesu aibu. Yanamwonea?
Yanamwonea Yesu aibu.
Niliwaambia hivi, tatu mzuka isichezwe, si ndio?
Ndio.
Niliwaambia peupe inaletea nchi pesa, haijafutwa leo. Kwanza na watumishi walikuwa wanacheza kamari. Hapo watu wamfanyi kazi, mnasema Mungu nibariki. Oh, nilikuwa naona vituko. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ila yangu kwenye mzuka. Ukaguse namba. Kwanza ukose kabisa, una pepo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wale wana maagano yao uyajui.
Kweli.
Hujui wameanzaje hiyo kazi. Hujui maagano yao. Sio ajabu ukicheza tu nyota imeondoka.
Kweli.
Sio ajabu ukicheza tu kama ni Freemason Illumination imekwenda.
Kweli.
Ayo. Shetani ana mbinu nyingi.
Kweli.
Tulia na amani ya Bwana. Mafanikio ya watu yasikutishe. Tulia ya Bwana. Mimi sitishiki na pesa ya mtu, sitishiki na mali ya mtu. Nina amani ya Mungu inanipa kila kitu. Na wewe nataka hivyo. Uombe amani yako.
Amen.
Sasa shetani akitaka kumaliza, kwanza anaua amani ile ya Mungu iondoke ndani yako. Ndio maana watu wengi walikuwa na maono makubwa lakini hayapo tena. Imekuwaje? Ile amani ambaye ni Mungu alikuwa na kuonyesha, akishaondoka unaona desh. Jamani vipi?
Amen. Amen.
Unabaki naenda kufunga. Naenda kufunga, haiwezekani, huyu shetani. Jamani wewe mwenyewe ndio shetani kumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani.
Amen.
Amani. Amani. Mimi nilipokutana na Yesu aliambia kawatie moyo, kawafute machozi wanaolia.
Amen.
Nilikuwa sielewi. Ningeanza kuchukua kitambaa niwafute watu machozi. Kaniambia kaa hapa. Kama nilivyokwishawaambia nilikuwa naenda chuo cha theolojia Kenya. Niambia kaa hapa. Nilisikia kama nimekufa. Mimi ndimi mwalimu wako.
Amen.
Nitakuonyesha, nitakuelekeza. Upeleke habari inahitaji mwili wako.
Amen.
Nikuulize, Yeremia amesoma theolojia wapi? Musa amesoma wapi? Joshua amesoma wapi? Petro akasoma wapi? Mimi ninayokufundisha hata watumishi hapa maelekezo nayawapa ndio wanayafuata.
Amen.
Na ndio yanakwenda katika roho.
Amen.
Hutajitetea. Niliongozwa na mtu mwenye theolojia 20. Wana theolojia wengi wa kuongoza mbinguni ndio walevi wa pombe, wako baa wanavuta sigara peupe, uongo.
Kweli.
Tena unakuta hata wewe labda unampenda Mungu, mwanatheolojia anafundisha habari ya Mungu, yuko chuoni kwanza anavuta sigara afu anakuelezea. Anakuelezea nini? Nasema uongo?
Kweli.
Unajua unafiki sipendi
Kweli Baba.
Hivi kama alivyo na wewe utakuwa hivyo hivyo. Sio mbaya theolojia, lakini angalieni inakupeleka wapi? Inaenda kwenye kweli. Kingi tatu umeliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya waanzilishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa? Nimezaliwa juzi juzi tu, mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata Daudi alizaliwa kadogo dogo. Sikiliza amani inayokuelekeza.
Amen.
Amani.
Amen.
Watu hata waongee nyumba kwa nyumba, amani, yani Mungu ameondoka. Mtatafuta washauri, haiwezekani. Amani yako wanavyoifanya, wanaweza wakaiba amani yako wakaifunga. Utaki habari ya Mungu. Ndio maana mtu mpaka umshuhudie, ufungue vitabu na vitabu, umbembeleze kwa Mungu aliyemuumba eti amkubali. Hivi jamani, mnaweza fikiria kitu iko normal kweli, iko kawaida?
Hapana.
Unambembeleza aliyekuumba, anayekufanya usimame, eti umkubali. Umeshafanya umento.
Kweli. Kweli.
Alafu anakucheka, lijinga lile. Ah, yule changanyikiwa siku hizi yule ameokoka. Haujachanganyikiwa, una akili mbele za Mungu na una hekima mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili jina la Yesu lisiwavuruge. Simama imara na wewe useme ukweli, si kunyamaza.
Amen.
Watanielewaje? Hala, kama ni ubabe, Mungu ni mbabe kuliko shetani. Kama alimpiga kule mbinguni akamtimua, na hapa tutapiga ukweli, ndio tunapiga hivyo.
Amen.
Imekuwa ni uongo tu. Ana theolojia yake tatu, labda ni askofu amekufa na ukimwi, alikuwa anaumwa na kifua, ndio ugonjwa ulimmaliza. Uongo mtupu, sema ngoma. We masikini umekufa na ukimwi, amekufa na ukimwi huyo, amekufa na ukimwi huyo. Watu wote ni sawa. Haleluya. Inafichwa fichwa nini? Watatuonaje? Watatufanyaje? Wewe mtumishi wangu cheza, ukipata ngoma nasema ni ngo. Haleluya.
Sijui atanifichia fichia. Mimi niharibu sala zangu na kinywa changu kiwe kiache kuwa kitakatifu kiseme uongo. Mbele za Mungu Roho Mtakatifu, kinywa hiki ni cha Mungu, si ndio? Ni ngoma, ni goti tulikuwa na muuma na figo. Kama ni ngoma sema ngoma.
Amen. Amen.
Hamna stahi kwa Mungu hapa kuficha fichia na mambo ya uzushi. Kwanza yakisemwa hivyo watu wanabadilika, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini haya yatatokea, ninaombea. Sitaki ujinga hapo utokee. Una ngoma nikuombee uende. Sawa sawa.
Amen.
Nasema sasa kuna ngoma, ui nikipata nisema. Wewe umekuja hapa mimi naona ni dili na kuombea upone na useme nimepona.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa ni mtu ana theolojia. Hiyo ni fimbo amepigwa labda rungu na Mungu, uende na hiyo ngoma. Tupitishwe na kuambia labda nchi fulani ziamue. Watu wanahubiri tukapigwe ngoma. Mimi nakwambia utasikia yuko mlimani wiki mbili yule. Yule amesafiri. Vidudu vimejaa. Vipi? Halafu nyinyi mnaniona mfai. Unajua wewe muumini unaweza kuwa huko unamwona mtu anayehubiri, yani yuko kumbe yuko wewe ndio Mungu anakusikiliza full kuliko hata yeye.
Amen.
Mungu anaangalia haki.
Amen.
Anaangalia moyo wako.
Amen.
Anasema nipe moyo wako.
Amen.
Mpende.
Amen.
Hivi hata mwanamke au mwanaume hujampenda kwenye moyo, mpaka Samsoni akaambiwa, wewe unasema unanipenda, moyoni mwako hujaniweka mimi. Wewe unasema unampenda, moyoni mwako hujamweka Yesu, hujamweka Mungu. Nani mnafiki?
Mimi.
Wengi si wanafiki, imetoka, si ndio?
Amen.
Injili msifanye rege.
Kweli.
Injili msifanye tarabu. Msifanye mazoea.
Amen.
Umekuja hapa, umekuja kupokea amani ya Bwana.
Amen.
Ikuweke huru. Na mashetani wanaogopa amani ya Mungu ikiingia ndani ya mtu yule, mtu anabadilika kabisa. Maana Mungu anakuwa amemchukua, Mungu anamtumia, halafu Mungu atampeleka kwenye amani, atazidi kumfungua, kumweka pazuri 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 na mbele na mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na papo ndipo wakishindana na wewe, Mungu anawashinda. Oh, unashindana na uchumi, huna kazi, huna hiki, huna hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si cheki ambayo huna kazi wala sikudharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tufike mahali tukubali kuna kosa, tujirekebishe, Mungu amwage maradhi yake hapo.
Amen.
Au sio?
Amen.
Na jambo lingine, kujinyanyua.
Nyanyua.
Kuna mtu tu akipata kikorola ongei na watu. Kama Mungu anataka kuja kupa benzi la milioni 200, vitu vingine, baraka nyingine Mungu anawabipu. Anakucheki. Anakucheki. Usije ukaharibika akakupa milioni 700. Ndio utaomba wala kushika Biblia hata kanisani usije tena. Kazi yako utakuwa ni tauni kwenye mambo mengine. Jamani vipi?
Kweli.
Amani ya baraka ndani yako.
Amen.
Inatakiwa moyo wako usitikisike.
Amen.
Hata kama ni mchungaji, inatakiwa amani ya pesa ndani ya moyo wako usikutikisike.
Amen.
Lakini wale wakikosa amani ya Mungu ikishaondoka, mama mchungaji na wewe njoo hapa. Unajua ukimbariki mama mchungaji na kikapu, haleluya, njoo mbele hapa. Mnamvalisha. Jamani, jamani. Maua yananyeshewa, si bora kuliko mtumishi anayeleta injili hii. Sasa yeye anakulilia shida, wewe nani atakubariki? Mimi nikisema pata gari, barikiwa, ina maana vyote ni mbarikiwa, mnavipata.
Navipata.
Sasa ikasomee theolojia, ametumwa, amejiita.
Hapana.
Bora hata yule ambaye anamfikiria Mungu alafu akaenda, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna theolojia za kupindisha neno la Mungu. Alafu mtasema Yesu uje kwetu, wapi atakuja?
Aje.
Mapepo ndio yanakuja. Ni wakati ufalme wa shetani kuvunjwa.
Kweli.
Na ndio maana hata Petro, Yesu alijenga kanisa ndani ya Petro. Sasa ilibidi kwamba Petro alikuwa juu.
Kwa hiyo sasa ufalme wa Rome ikabidi kwanza waue ufalme wa Mungu ambaye ni Petro, na ndiyo maana amewekwa kwenye kanisa chini, alafu watu wanasali. Mungu ana watoto wake. Narudia mara ya tatu, maombi yaliyoombwaga na Yesu, yaliyoombwa na manabii kwa ajili wa nyakati za mwisho yanafanya kazi sasa. Watanyanyuka watumishi. Hata maombi unayeomba hapa katika mfungo, mimi nakwambia mengine yatakusaidia hata siku ile, labda unaenda mbele za Mungu, yanakutia nguvu, yanakusaidia, yanakuwekea utakatifu. Kipindi vyote penda kuomba, si mpaka umefukuzwa kazi ndio kwenye maombi. Wewe wakati wa amani ndio endelea kuchochea moto, sawa? Si kwa sababu yule kijana naona kama anataka kunichumbia ndio unaenda kanisani unamjia chachi. Kuna watu wanamjia chachi mtu kwa sababu kuna mtu. Ha? Hivi Yesu ni masikini? Ujona umasikini wako, nikufundishe, nikuombee, ubarikiwe, usonge, watu waseme kweli Mungu anabadilisha. Ni mabangi yako, ni matabia yako, njoo nikuombee, watu wakuone umebadilika, kweli Mungu anabadilisha. Mungu akiwa juu yako, mimi nakwambia hata jambo gani lifanyike juu yako haiwezekani, analiondoa. Paulo alikuwa mtu mbaya sana, lakini Mungu alipokuwa juu yake watu wakasema ni yule, lakini kilieleweka. Alisema injili ya kweli ajabu. Katika mtumishi aliyepita kuhubiri Paulo, si ndio? Lakini wengine wanajifanya wao ni Paulo, wataki kuoa. Paulo ni Paulo, hata kama alikataa kuoa, yeye alijua masaibu ya wanawake. Hakutaka kugombezwa huko saa ngapi, hakutaka kuvurugwa vurugwa, yamkini alipitia ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona unaiga Paulo, basi usizini, kaa hivyo hivyo, wala usitamani tamani mtu. Na asubuhi ya leo nilikuwa bafuni, kawa naongea na Yesu kuhusu kitu kinaitwa pombe. Sauti ya Yesu ikawa inanieleza yule mtumishi ambaye alimwambia kunywa pombe kwa tumbo lako, sikiliza, kwa ajili ya ugonjwa ulionao. Sawa, alimwambia yeye kama yeye. Je, niwaulize, ni Yesu alisema wewe mtu unywe pombe huo unaponywa tumbo?
Hapana.
Sauti ikaniambia walikuja wagonjwa nikawaponya.
Amen.
Ingekuwa ni Yesu kama Yesu ameongea naye, ana shida ya tumbo lile ingeisha pale pale.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mengine kwenye Biblia, yale mabaya msiyafuate, fuata mazuri.
Amen.
Kuna watu wengine hawana, wanataka kuoa wanawake wengi, wanasema mbona Sulemani mtumishi wa Mungu? Wewe achana nayo.
Amen.
Yule ni yule, ujui naye alipigwa na Mungu au alibwana wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanisikia? Jamani, mnanielewa?
Amen.
Anajifanya yeye anajua kuliko kina Sulemani. Mimi wala sikuwepo, mimi nakueleza navyoelezwa na mbingu.
Amen.
Usije ukasema Yuda mwanafunzi wa Yesu alimsaliti na mimi namsaliti. Wewe usiwaje hayo, wacha.
Amen.
Ndio maana walikuwa 72 wakabaki 12. Wakabaki wangapi?
12.
Yesu naye anachagua ati.
Amen.
Anaangalia moyo.
Amen.
Amani ya Mungu naomba ikawarejee.
Amen.
Amani ya mafanikio, amani ya mabaraka.
Amen.
Amani kishaibiwa, yamkini unataka kufanya ujenzi, unashangaa ujenzi mambo yanaharibika haribika. Unataka kufanya hiki kinaondoka. Amani ya Mungu inapojaa, na nitakwenda kuombea, halafu uone kitu kidani nitakaa mbele yenu tena. Mimi nakuambia itatengeneza ndoa, itatengeneza uchumi, itatengeneza afya, itatengeneza yani mpaka kiroho.
Amen.
Mwache yeye, amruhusu.
Amen.
Acha. Na watu wengi ambao hawana amani ya Mungu anakuambia nitaenda kwa babu yangu kaburini.
Amani ya Mungu ikishaondoka, labda umefiwa, mtoto wako alikwenda kusaidia, ui ui ui, namkumbuka mtoto wangu, unamwacha Mungu, tayari umelaaniwa wewe.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo hata waganga wote wameshalaaniwa na Mungu, wana laana ya kulaaniwa. Wewe unaenda kwa washirikina, umelaaniwa. Unairizi, umelaaniwa.
Kweli.
Unajipanga kwenda tena, umelaaniwa. Vibao vya waganga wote duniani hivi, njoo sijui utapata nguvu ya nini, wote sijui kazi, mapenzi, wamelaaniwa. Na wale wote wanakwenda wamelaaniwa.
Kweli. Kweli.
Hata wachungaji wanaenda kutafuta uchawi kwa waganga wamelaaniwa, na makanisa wanayokwenda na waumini wamelaaniwa.
Kweli.
Jinsi alivyokuwa ni ndivyo na wewe unaenda kuwa. Hata sasa kuna watu wana mbegu za laana pasipo kujua. Wamekuwa wakimpenda Mungu na kumtafuta Mungu, lakini walichokutana nacho ni tofauti. Umelaaniwa, umelaaniwa, vitu vimelaaniwa. Lakini neema ya Bwana jioni ya leo taenda kuomba toba, laana zitaondoka, amani ya Bwana itarejea, na wewe sasa ni kukaa kwenye njia ya Yesu. Haleluya! Tembea katika njia ya Yesu. Naomba simama. Oh, ninarudi. Narudi, oh, narudi. Usivute mdomo, toa sauti. Bwana Yesu, narudi Mungu, narudi amani, narudi Jehova, mimi mwenye dhambi. Imba kwa kumaanisha, Bwana Yesu, narudi mimi, naachana na mambo ya dunia, naachana na waganga na wachawi, naachana na elimu ya uongo. Narudi Yesu, narudi, narudi, narudi Bwana Yesu. Yeye anajua ni wapi. Imba katika roho. Mungu. Oh, asante Bwana Yesu. Hebu kwanza tulia. Kuna watu wamekata tamaa. Kuna watu hawajielewi. Kuna watu hawaendi mbele, hawaendi nyuma. Kuna watu wamefungiwa eneo la kukasirika tu, eneo la kukwazika tu. Oh, hiyo ni dalili amani imeibiwa. Amani ya Mungu inakunyanyua, amani inakusogeza, amani inakuvusha, amani ni nuru. Yesu akasema amani iwe nanyi. Hebu sema kwanza, sitaki amani tofauti na ya Mungu iwe mbele yangu. Amani za miungu nazikataa, za waganga nazikataa, za wachawi nazikataa, za mapokeo ya wanadamu nazikataa, kwenye ulimwengu wa roho nazikataa, kimwili nazikataa, nazikataa ndani ya moyo wangu. Hebu tulia, bado sisikii kuongoza sala ya toba. Amani, amani. Kuna watu wameibiwa amani, hata hawezi kuvaa vizuri. Akivaa vizuri anasikia vibaya. Amani ya kuwa tajiri. Ili uwe tajiri ni lazima amani ya kuwa tajiri na ile nguvu ikuwezeshe kuwa tajiri, lakini una hofu kukata tamaa. Amani. Nitapita kwenye maombi, ziko zilizoibiwa, ziko zilizoshikiliwa.
Ziliposhikiliwa mahali mbalimbali, kuna mtu anakuwa na amani ambayo ni Mungu amekupa wewe, amani ya kuwa na maduka, amani ya kuwa daktari, amani ya kuwa na karama ile aliyoitaka. Oh, wakachukua. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. E Mungu, nimejua wewe ni amani, wewe ni Yehova. Uliniumba ukaniweka duniani ili kwamba unitawale, ili kwamba utembee na mimi, ukaniwekea na ratiba za baraka ya maisha yangu na kazi za kufanya hapa duniani, na Mungu nyingine zikaharibiwa. Bwana, ninatubu. Nilifuata mafundisho ya uongo, nikafungua milango mingi kuanzia ubatizo, kwa kujua na kutokujua, mapokeo ya kupindisha Biblia kinyume na mpango wako, hata kupindua karama za Bwana Yesu. Bwana, ninaomba toba, naomba rehema kwa kujua na kutokujua. Bwana, naomba ukawe juu yangu katika jina la Yesu, na jina langu liwepo kwenye kitabu chako cha uzima wa milele kuanzia sasa na hata milele. E Mungu, mambo mengine nilikuwa siwezi kufanya, nimefungwa na adui, nimefungwa na adui, siwezi kunyanyuka, siwezi kusimama, sina maamuzi, sina msimamo thabiti, si uko mtakatifu, ninayumbishwa yumbishwa, moyo wangu, fahamu zangu, akili yangu. Bwana, ninakuomba kuanzia sasa, amani yangu sitikiswe tena katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Tunza sana amani ulionayo. Na ukishaanza kujisikia una hofu hofu, una mashaka mashaka, kemea hiyo roho, ikatae kabisa. Mwambie hata mwenzako, niombee, sio wanataka kuniletea kitu cha ajabu. Maana ikikaa na wewe wiki moja, wiki mbili, tayari wamepata mlango, kuna jambo wameharibu katika maisha yako kubwa sana. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda. Mwambie
Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi.